Watu wakasema, ya aba Ali, e baba yake Ali, ma akhlasuhu wa aswabuhu, hiyo ikhlas na usawa wake ni upi? Hiyo kuwa na ikhlas na kuwa na usawa ni vipi? Akajibu akasema, innal amala, hakika ya matendo, idha kana khalisan, yakiwa yana utakaso ndani, moyo umetakasika kwa ajili ya Allah, walam yakun sawaban, lakini hayakuwa yana usawa. Ndio ikhlas, wafanya kwa ajili ya Allah, lakini sivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafanya kwa ajili ya Allah, lakini alivyofanya Mtume akufundisha hivyo, hapo itakuwa hiyo amali imekoseka. Wanasema idha kana khalisan, ile amali ikiwa imetakasika kwa ajili ya Allah, walam yakun sawaban, lakini haikuwa na usawa na mwelekeo aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yuqbal, hiyo amali kubaliki, hiyo amali haikubaliki. Watu wakakaa kwa ajili ya Allah, lakini ibada wanaoifanya sivyo Mtume amefundisha, sivyo ilivyofundishwa, hiyo haitakuwa nini? Amali salih, sio njema. Wa idha kana sawaban, na itakapokuwa amali hiyo ina usawa, ina mwelekeo kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika sheria ya Allah, walam yakun khalisan, lakini haina ikhlas, lam yuqbal, vile vile haikubaliki, haikubaliki. Sawa inavyofanya Mtume kweli amefundisha hivi ibada, lakini ndani yake muna nini? Muna kujionyesha, ndani yake munataka kusikike. Hiyo tayari ikhlas imekosekana, hiyo amali lam yuqbal, haitokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta yakuna, mpaka iwe ile amali khalisan, imetakasika, alafu sawaban, na vile vile na mwelekeo aliyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Wal khalis an yakuna lillah, anasema na kule kutakasika ile ibada iwe ni kwa ajili ya Allah, iwe ni kwa ajili ya Allah ndiyo imetakasika ile ibada. Wasawabu, na ule mwelekeo, an yakuna ala sunna, iwe ile amali na ile ibada iko katika mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi.